Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kumbe haujaingia. Ushaona hivyo eh? Mtu anapiga shoot, anajiandaa kushangilia na kuja kugundua sio goli, anashika kichwa. Mayele anafuatilia movement ya mpira, anajua position na kufuatilia movement ya mpira iko wapi. Lakini goli la pili kwake ambalo ni la pili pia kwa Yanga, wanasema ukiwa unaanzisha ugomvi ujue kupigana. Ukiwa unaanzisha ugomvi ujue uwe na nguvu na uwe unapigana. Sio unaanzisha ugomvi unashika mawe. Utapigana. Boss ameenda kushambulia foul, free kick. Mustafa anapiga mpira, Yanga wanachukua mali, inaanzishwa transition matata, nikasema inaweza kuwa counter attack yenye mafanikio. Wakati Aziz ameshavuka mstari wa kati, aliongeza speed, akawa na option kama mbili, Mayele huku, Moloko huku. Watu mpe Moloko, anafikiria vingine. Akaingia kama anataka kupoteza mpira, akamwekea Mayele pale, akausogeza mbele.
Hakuna ambaye aliwaza.
Akamchambua golikipa, akafunga goli la 10-13. Ni bonge la striker. Yaani ni bonge la striker Fiston Kalala Mayele. Kila kocha anatamani awe na striker. Bonge la striker na ni msanii, yani ni artist, sanaa kubwa kufunga goli. To me nafurahi kuona nimeshuhudia na striker wengi waliokuja Tanzania. Unajua Latifa anaweza kama amewaona wachache. Unajua mimi kwa umri wangu nimewaona wengi wa maana ambao nimewaona hapa wanacheza. Lakini miongoni mwa mastriker bora ambao wamekuja kuibless ardhi ya Tanzania ni pamoja na Fiston Kalala Mayele. Lazima tu feel proud kuwa na watu wa level yake. Kwanza anawapa challenge wachezaji wazawa, wana mambo mengi ya kujifunza. Look, mtu kama Clement Mzize kwa mfano, wanakaa training session pamoja, anamuona kila siku anapocheza. Kwa hiyo ukikaa na mtu kama yule anakuchallenge kila siku na inakuwa ni raha, ni kama vita ya George Mpole na Mayele. Walikuwa na kila mtu amboost mwenzie. Mayele naye anakomaa, George anakomaa, mpaka mwisho wa siku George akafanikiwa. Angekuwa labda George ame 6-7 mbele, ange relax. Ukifunga na kuna mechi leo, mechi ya 17 ana magoli 13. Last season alifunga magoli 16, amebakisha magoli mangapi? Matatu kuifikia rekodi yake, sio kuivunja, kuifikia rekodi yake. It means uwezekano mkubwa wa Mayele akaivunja rekodi yake ya magoli. Mechi ngumu, kila mtu amejipanga, si rahisi kucheza sasa hivi na kushinda. Kwa hiyo hii vita ya ufungaji bora mimi naipenda na nitafurahi kama Moses Phiri naye atasogea, wao wanapishana moja mawili ili tufurahi. Yani Mayele anapoingia kwenye mechi anajua sasa hivi hapa
Na leo
kipindi alipiga simu hello, leo akatuma ametuma email. Sasa email itajibiwa kwenye mechi ya Kagera Sugar na Simba au hapana, tusubiri na kuona. Lakini mimi napenda challenge za mtu na mtu, yani striker na striker inaongeza radha. Kuna kuwania point tatu, lakini pia kiatu cha mfungaji bora. So Mayele ni top top performer kwangu mimi, namuona miongoni mwa mastriker ambao na enjoy yani kumtangaza mtu wa kiwango kile. Swali lingine?
Tumalize hapa na Lomalisa kidogo.
Ngoja maliza. Faisal. Unajua kuna watu wamekuja na ndege kubwa, madege makubwa mpaka anatisha ukienda Julius, na hawajaenda Terminal 2 wala Terminal 1, wamepita ile ya kisasa Terminal 3 kutoka huko Ouagadougou, watu wametoka Congo DR, watu wametoka sijui Bamako Mali, watu wametoka Senegal, watu wametoka Zambia. Mtu alipokelewa na mabegi makubwa, yule kavaa basket mgongoni, katoka JKU. Tumemuona kijana yuko JKU bwana, anaweza ule mpira eh. Na anaitwa Faisal Salum. Kijana, hello, uko wapi? Niko Zanzibar kwa mama. Zanzibar unajua Faisal mtoto wa mama na mama yake yani. Tutakusajili wananchi hapa. Panda boti ya saa 1 kesho, boti 20,000 ngapi nauli? Watu wetu kwa saa 3 yani kwenye maji huyo bandarini pale, wakumpokea yupo ujue pale. Umefika hapa? Niko bandarini. Sasa chukua boda hapo, njoo maeneo fulani hivi, utatukuta hapa. Fika pale bwana wewe tunakuona sign hapo.
Alikuwa sio Salamanda eh?
Sio Salamanda, sio wakati ule hela hamna. Yanga yuko Jangwani kule, mambo magumu.
Hiyo.
Mambo magumu. Ile Yanga ya Zahera hiyo. Kapale nini na nini, kaanza kucheza boli. Kacheza boli kahangaika sana, anacheza China kwa wakati ule anacheza namba 6 sana kwa Zahera. Piga piga sana viatu nini, yani mtoto anajua mpira huyo. 2017 ile aenda Kenya, unajua. Kenya kwenye CECAFA Senior Challenge Cup. Piga mpira mkubwa sana. Yeye Faisal Salum alikuwepo, Abakasim alikuwemo, Makame Abdulaziz Makame anacheza namba 6, unajua anapiga diagonal, ana switch tu huku huku akina Faisal. Alafu Mobanka Faisal waka sana, jezi ile namba 3 alikuwa anavaa timu ya taifa Zanzibar. Kaja Yanga jezi namba 6. Cheza pambana, unajua Faisal kapambana Yanga nini na nini na nini. Sasa hivi unapozungumzia ile clean, yani cream ya wachezaji bora kabisa wa ligi kuu ya NBC. Sio mzawa. Na kuonya hapo, sio mchezaji bora mzawa, wachezaji bora wa ligi kuu, changanya mataifa yote, yani wote walioko Tanzania, wote walioko hapa, tano bora, Faisal yumo. Bonge la mchezaji, yani bonge la mchezaji. Kaja yule unajua la Zamarini. Sasa hivi yani ni kipenzi cha wanayanga, ni raha ya wanayanga. Ukimtazama Faisal anavyocheza mpira uwanjani, ana kaugaucho ndani yake, ana uzidani ndani yake, ana mix, hana kitu kimoja. Feito tunamzungumzia huyo. Na wanayanga wakimtazama ni kama wako baharini. Wako baharini, mziki kwa mbali, upepo kwa mbali. Acheza mpira mzuri. Mimi ni fan mkubwa wa Faisal Salum. Anawaonyesha Watanzania kwamba nchi hii imebarikiwa vipaji na kila mtu anakubali kwamba Faisal ni bora. Hakuna mtu anayebisha. Ukibisha utakuwa ni mchawi. Goli lake la tatu katika mazingira kama yale, Aziza alikuwa tayari amemiliki mpira anataka kupiga, Faisal alipita kama kipanga, sio kipanga ya Zanzibar, kama kipanga chwa! Alipiga dochi moja kule juu, golikipa ndevu zikapepea tu namna hii. Bwana nini imetokea? Anawaza Mahmoud ashaka ndevu zinapepea tu, ndio shuti zinapita na ndevu. By the way, ilikuwa ni goli zuri la tatu kwa Yanga, lakini goli la sita kwa Faisal. Anazidi kuweka namba nzuri. Super.
Tumalize kwa close ya Lomalisa. Wakati anakuja watu walikuwa wakimzungumza tofauti, lakini sasa hivi kama vile umepata kitu.
Nimekuelewa. Lomalisa wakati anakuja beki na akaanza kumtania Unajua jina lake nao Joyce, yule mtihani ule. Watu Joyce hamna kitu. Alianzia down sana. Na watu wengi wakawa na matata, wana mashaka, Ezifu hana uwezo mkubwa, labda ameshuka kiwango, lakini how comes mchezaji wa level yake amecheza vitu, amecheza soka Uarabuni huko kwa maana ya kaskazini mwa Afrika, amecheza Kongo kwa kiwango kikubwa, nation team ya Kongo, anashukaje kiwango hafla kiwango hicho? Wazungu wanasema form is temporary, class is permanent. Yaani unaweza ukashuka kiwango tu, yule Messi kuna muda naye anaweza, Messi ameshuka bwana, amebaki ndevu tu, hamna kitu bwana. Cristiano amebaki maguvu tu. Siku msiotarajia akaja kuonesha vitu vikubwa. Gari imewaka, ana ball control, ball technique, ball balance, ni beki mstaarabu wa kupanda na kushuka. Ushasikia zamani watangazaji, beki mstaarabu wa kupanda na kushuka. Yanga wakimiliki mpira muda mrefu unaweza kujua yule winga wa kushoto ni balaa yule. Lomalisa yule winga akamwambia kaka yule sio winga au dada yule beki ujue yule. Muda wote anapepea juu, kibendera yuko juu muda wote. Ana control mguuni, anajua kupiga cross, anajua kuomba, ukimweka through balls, ameshaingia ameacha bali anaondoka, bonge la beki. Yaani ni miongoni mwa mabeki bora kabisa wa kushoto. Yaani sasa hivi fikiri ukimuona Mohamed Hussein Zimbwe Junior wa Simba, the way anavyocheza boli ni kama alizaliwa, yani ile mpira huu hapa cheza. Katoka anacheka. Sasa hivi kuna Lomalisa Zimbwe Junior, kuna David Charles Luhende Kagera Sugar, mabeki bora kwangu mimi wa pembeni wa ligi ya Tanzania. Wanne unaweza kumweka Bruce Kangwa ama Luis wa Azam, beki wa kisasa wa pembeni. Kwa hiyo swali lako ni kwamba is matter of time. Watu wa Mwenyezi matter of time. Lomalisa sasa hivi anawaonesha doubters kwamba mtu bora hawezi kupoteza ubora ndani ya muda mmoja. Au sio bwana? Tumemaliza.
Tumemaliza.
Asalamu alaykum.
Shukran. Wa alaikum salam.
Haya.
Taifa.